Na mswada mabadiliko ya sheria ya uchaguzi unazidi kuzua tumbojoto. Akizungumza kwenye mazishi eneo la Gambogi, kaunti ya Vihiga, gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang alidai mswada huo utahujumu haki za wapiga kura kwa kuwanyima uwazi wa upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi moja kwa moja. Sang amewataka wanasiasa kutounga mkono mabadiliko kwa manufaa yao bali wafikirie athari zake kwa vizazi vijavyo.
Wameanza kubadilisha sheria mpaka hata ile ya kusema kura ikihesabiwa ifanyiwe ile inaitwa electronic transmission, wanasema lazima itolewe kwa sababu wameanza kutafuta mbinu ya kuharibu election ya Kenya, kwa sababu tayari wamejua hiyo project yao haitanunuliwa na wananchi wa Kenya.
Nilisema kwamba hawa jamaa wanatuhadaa kwamba mchana wako kule, usiku wako kule. Sasa wamedhihirika kule Bomas wakati walienda na wakaenda ile mrengo ingine. Tunawaombea Mungu muendelee kukaa hivyo, lakini najua serikali itakuwa Azimio la Umoja ikiongozwa na baba, ile ingine itakuwa upinzani.
Tunamwambia tafadhali Dr. William Ruto, nyinyi mmeongoza kwa miaka 24. Raundi hii fanya rudi nyuma, saidia Musalia Mudavadi term moja akuwe president, alafu tutamrudishia. Kwa hivyo tutoka mazungumzo mingi, hatujapata kiongozi wa kuwa flag bearer kwa Kenya Kwanza.
Mama wa ANC, niko hapa kutangaza ya kwamba tutaungana na Ruto mpaka tuchukue State House.